Kupeleke sasa Meru, mtazamaji, ambapo George Maringa anajiunga nami kunijuza kuhusiana na hafla ile ya kufuzu kwa wale mahafala makurutu wa kitengo cha huduma kwa taifa, vijana hawa. George, habari za asubuhi. Hebu tueleze vijana wangapi kafuzu, watafanya shughuli gani na takuwa na manufaa gani labda kwa watu wa Meru na Kenya kwa ujumla?
Si jambo Lofty pale studio, bila shaka ni hafla ya kuhitimu kwa makurutu wa huduma ya kitaifa ama tunaweza sasa kuita huduma ya vijana katika kaunti ya Meru, kwa manake ni kwa Kiingereza tunaita Meru Youth Service. Bado ni mwigo wa ile huduma ya vijana kwa kitaifa. Na hivi sasa kama unavyoona nyuma yangu wamevalia sare za kijani ambazo bila shaka na hivi sasa tunaarifiwa kwamba wanajiandaa kujiandaa vile vile kwa gwaride ambalo wataandaa gwaride la heshima, manake tunaarifiwa kuwa waziri wa vijana ambaye ni Margaret Kobia atawasili hapa na vile vile kuweza ndiye tunayeweza kuita mgeni rasmi katika hafla hii ambayo pia imeandaliwa na kaunti ya Meru, serikali ya kaunti ya Meru. Na hivi sasa nitazungumza na waziri wa vijana na michezo hapa katika kaunti ya Meru aweze kutueleza mengi zaidi ili kuhusiana na jambo hili ama hafla hii ya kuhitimu kwa makurutu. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye KTN News. Naomba Wakenya wengi wamekuwa wakishangaa kazi hii ama hoja hii ya vijana ama MYS ilitoka wapi?
Asante sana. Wakati gavana Mheshimiwa Kiraitu Murungi alikuwa anapiga kampeni kutafuta kura za kuwa gavana wa Meru, aliahidi vijana wa kaunti hii ya kwamba ataanzisha mfumo huu wa kushughulikia maslahi ya vijana, na akawa promise ya kwamba tutaanzisha Meru Youth Service ndio tuweze kushughulikia zile challenges nyingi ambazo zinawakumba vijana. Kwanza kuna ule ulegevu, wengine wanaona ni kama maisha hayana maana. Maybe mtu ametafuta kazi kwa muda mrefu, amemaliza chuo, wengine hawakuweza kwenda mbali kwa masomo. So ndio gavana ameanzisha mfumo huu. Tumewaleta vijana 1,000 katika sehemu mbalimbali za kaunti yetu. Wamekuwa hapa training kwa majuma mawili hivi. Tuna walimu ambao wamefuzu katika vyuo vya mafunzo mbalimbali. Kuna wale wachungaji wa makanisa, kuna counselors. Tumekuwa tukiwaongelesha vijana. Kisha baada ya mpango huo, wengi kunao tutapeleka katika kazi mbalimbali kwa zile functions ambazo ziko devolved to county government. Alafu baadaye tukue tunawaendeleza kwa mafunzo mbalimbali kama huduma ya afya kwa jamii, kusajili watu kwa mpango ule wa NHIF. Unajua serikali kuu imetangaza kuwa ni lazima tuwe na kila mtu ameshughulikiwa mambo ya kiafya na matibabu. So tunataka hao vijana 500 wataenda moja kwa moja katika vijiji zetu kuhakikisha ya kwamba watu wanarejista katika NHIF, county government inashughulikia hiyo mambo na wamepata mafunzo maalum kwa pande hiyo. Na pia baada ya juma moja wale 500 tutawaita tena tuwafanyie mafunzo zaidi. Kunao ambao tunapeleka katika vyuo vyetu vya Anoi, Youth Polytechnics, wafunzwa mambo ya plumbing, wiring, electrical installation. Kwa hivyo tunataka kushughulikia vijana wetu hapa Meru, tuone ya kwamba tunajaribu kuwainua kiuchumi na tuwape maana ya maisha.
Kuna wengi labda waziri wamekuwa wakiuliza ni vijana pekee ambao walihitimu ama walihitimu kidato cha 4 pekee ama ni mtu yeyote kati ya miaka 18 na 35. Ni mstakabadhi upi ama ni njia ipi mlitumia ili kupata vijana hawa 1000?
Tulichukua vijana hata wale ambao walikuwa ni wa darasa la 8, tuko na wa kidato cha 4, tuna wale ambao wameenda tertiary colleges na pia kunao ambao ni wamemaliza vyuo vikuu. Tumejaribu kuwaleta wote, ndio unasikia tuna mipangilio mbalimbali.
Kutoka huduma ambazo zinahitaji mtu ako na elimu kiasi fulani, na kuna wale ambao tunapeleka in our youth polytechnics ambazo zinahitaji hata kama mtu alimaliza darasa la 8 ama kidato cha 4 unaweza enda na ufunzwe huko. So tumejaribu kuwachukua wote. Wakati tulikuwa na committees katika ward zetu, tuliwaambia washughulikie ambao ni wa university na pia ambao ni wa darasa la 4. Tukawaambia kama ni wa university mkichukua wawili ama watatu kwa ward, alafu mchukue kama ni 10 wa darasa la 4 na namba inayosalia wao ni wa darasa la 8, na pia kulingana na wodi. Kwa ajili kuna wodi ambapo utaenda ukute iko kila mtu amefika kidato cha 4, uenda kwa wodi nyingine ukute sio wote ambao wameweza kwenda shule ya upili. So tulipatiana nafasi kulingana na maeneo yetu tofauti tofauti ya kaunti ya Meru.
Na waziri, mradi huu ama jambo hili la huduma kwa vijana lilipokelewa vipi? Wewe kama waziri, manake upo katika ile kamati, jambo hili lilipokelewaje na wakazi? Labda wazazi wa watoto hawa walijitolea kuja ama wengine wao walilazimishwa?
Lilipokelewa vizuri sana. Vijana wengi walitaka kuingia katika mfumo huu wetu wa Meru Youth Service. Tulipata vijana ambao walikuwa wametuma application forms kujiunga zaidi ya 5,600 na tuliweza tu kuchukua 1,000. Kwa hivyo unaona wengi sana wanataka kujiunga na Meru Youth Service. Kwa hivyo inaungwa mkono mwenyewe. Ukiangalia kwa uwanja vijana ni wengi, wazazi, wageni ni wengi, na tumewekewa pressure nyingi tuendelee kuwachukua hata kama ni mwezi wa 8 na Disemba tufanye more recruitment, lakini kwa sasa tulichukua tu 1,000 na watu wanaunga mkono sana. Shida yetu kubwa ni fedha ndio tuweze kuwaleta wengi.
Tukizungumzia fedha, waziri, tuzungumzie ili swala la yale mashirika mbalimbali ambayo yameweza kuungana nanyi. Tunafahamu kwamba shirika kama vile UN Habitat limeshirikiana na serikali ya kaunti ya Meru. Ni mashirika mengine yepi ambayo yameshirikiana na nyinyi na ametoa labda kiwango kipi, ikizingatiwa kuwa tuliarifiwa bajeti ilikuwa shilingi milioni 100?
Tuna mashirika mengi, marafiki wengi ambao wanataka kuunga mradi huu mkono na kusupport pia na fedha. Kwa kufikia sasa hakuna yule ambaye ametupatia pesa, tunatumia zile pesa ambazo ni tulipata kutoka kwa budget ya county government, lakini kuna matarajio mazuri. Kama ulivyosema hapo mbeleni, unaona tuko na mashirika kama shirika lile la chakula kwa ulimwengu FAO, then tuna UN Habitat ambao pia mkurugenzi mkuu leo atakuwa hapa, pia ni mgeni wa kuwa na waziri wa vijana na wafanyikazi. Kuna kama Umoja wa Ulaya, European Union, pia wamesema watafanya kazi pamoja na sisi. Kuna KCB Foundation tunatarajia kukutana nao next week na wengine wengi. Uliona pia tulikuwa na mwakilishi wa serikali ya Uturuki hapa jana. So tuna wale wengi ambao wanakuja kuunga mradi huu mkono, lakini kwa sasa hakuna ile commitment ya fedha ambayo wamepatiana. Wanataka waelewe, tukubaliane, alafu kila mmoja atajitolea kupatiana kiango fulani cha fedha, na tuna matarajio makubwa sana ili jambo litaendelea. Kama United Nations Habitat wametuambia ya kwamba wao watatutafutia ambao watatuunga mkono, watatusaidia kifedha na experts kuhakikisha ya kwamba mradi unaendelea vizuri. Kwa hivyo ile kazi kubwa ya UN Habitat ni kuleta donors katika mpango huu.
Na labda tukimalizia, makurutu hawa ambao hivi sasa baada ya kuhitimu leo tunaarifiwa kuwa wataenda kuhudumu katika jamii hadi mwezi Agosti. Matarajio yao ni yepi, ama wameweza kueleza jinsi wanavyohisi kuhusiana na mradi huu? Wamefaidika ama wanaona kwamba ni kama tu walikuja kupoteza muda?
Wengi wamefurahi sana.
Na wenyewe wanasema tayari wameshafaidika na yale mafunzo ambayo wamefunzwa. Kwa ajili pia tuliita wale ambao vijana walianza maisha kidogo, maybe kulima mboga, kuweka kuku, na saa hii ameendelea kimaisha. Tulikuwa tumewatafuta vijana kama wao katika kaunti yetu wakakuja kuwazungumzia. Maybe kijana anajulikana ametoka mahali, hakuwa na chochote, hakuenda shule ya upili, lakini kwa sasa ako na biashara, ako na gari, ako na familia, na ni vijana maybe wa miaka 30 kurudi chini. Kwa hivyo wamewapea real life experience. Kuna wengi walikuja wakuwa wanatumia madawa ya kulevya. Kuna baada ya kukosa madawa ya kulevya siku ya kwanza na ya pili walikuwa wanatetemeka na kusimia. Lakini wakipelekwa hospitali wakirudi wakuwa sasa, tukiwaambiwa waende nyumbani wanakataa. Wanasema wao kile wanataka ni wahakikishe wameacha kutumia madawa ya kulevya. Na ni wengi ambao wako hapa. Wengi wanasikia wanapata ajira ya mapato kidogo kwenda kusajili watu kuingia kwa ule mradi wa National Insurance Health Fund. Pia nao wanaona wamepata nafasi ya kujiinua kimaisha badala ya kukaa nyumbani ufanyi lolote. So kuna matarajio mengi na wanafuraha. Kuna wao wanasema tu wanataka kufika katika zile shule za ufundi, the polytechnic. Yeye afunzwe kutengeneza gari, awe mechanic, afunzwe plumbing, awe mfundi. So matarajio yako mengi sana. Na wao ukiongea nao, kwa ajili nimekuwa nikija hapa kila siku, napata nafasi ya kuongea mmoja kwa mmoja, na wanaambia sisi kile tunafanya ni kuomba ule mpango governor ako nao tuhakikishe kwamba umeendelea, pesa zimepatikana za kutosha, ndio pia hata wale ndugu zao na dada zao waliachwa nyumbani no kwa next intake wapate nafasi kujiunga na Meru Youth Service.
Asante sana kwa kuungana nasi. Lofty huyo amekuwa ni Daniel Kiogora ambaye ni waziri wa vijana na michezo hapa katika kaunti ya Meru. Ni kaunti ya kwanza kabisa ikiongozwa na Gavana Kiraitu Murungi ambaye ni wa kwanza kuanzisha mradi huu huduma kwa vijana ambao kwa Kiingereza ni Meru Youth Service, ambao uliona ama vijana takriban zaidi ya 5,000 walijisajili, na hivyo basi 1,000 pekee ndio waliokubaliwa na kujiunga hapa na kufunzwa mambo mengi hapa katika kaunti ama katika shule ya upili ya Meru. Na hivyo basi leo wanapohitimu, kama waziri alivyotueleza, watakwenda katika sekta mbalimbali. Hivyo basi shule zitakapofungwa mwezi Agosti watarejea tena hapa wapokee mafunzo mengine, warejee tena kufanya kazi katika sekta mbalimbali. Na hivyo basi mahafala ya kwanza itakuwa mwaka ujao wakati kama huu. Hii imekuwa ni historia kwa kaunti ya Meru ambayo imekuwa ni kuanzisha mradi huu kati ya kaunti zingine humu nchini. Kwako Lofty.
Naam, George, asante sana. Unajua tunafahamu sana kaunti ya Meru kwa miraa kijani kibichi. Sijui kizabizabina tu nikuulize, ndo sababu wamechagua sare ya kijani kibichi?
Labda waziri anaweza kutuambia, lakini
Fanya utafiti. Fanya utafiti utanijibu hilo.
nitafanya utafiti bila shaka, lakini labda ni kwa sababu ya vile kaunti ya Meru inafahamika kwa wingi wa chakula, labda ndio kwa maana wakapata ama wakaamua kuchagua rangi ya kijani kibichi.
Naam.
Lofty.
Naam, asante sana George Maringa huyo moja kwa moja kutoka Meru.